Tumekuja leo kwenye usiku wa ubabe ubabe tu, na kwa mara ya kwanza kabisa Mtwara Tanzania na kwa kuja kuandikwa historia mpya kabisa. Kwa upande wako umefeel aje kujua kusogea kipande hichi hapa?
Mtwara ni sehemu ambayo mara nyingi nikijaga kwenye shughuli zangu za muziki ni kati ya mikoa ambayo inanipokeaga vizuri sana. So safari hii nimekuja kusupport wanangu ambao wapo kwenye upande wa misumbwi. Kwa hiyo yote ni michezo.
Okay, kutoka kwa mwanetu Nyandu Tozi, tegemea ni bondia gani ambaye unatamani kumuona kwa hamu sana ukiachana na wale ambao wamekuja kwa support?
Kiukweli mimi kuna Pascal Goba na Francis Miyeyusho ndo watu ambao nimekuja kuwaangalia hapa. Bwana, si unajua Francis ni bondia mzuri wa kipindi kirefu ambaye kwa sasa amekuja tena kwenye game yake. Kwa hiyo nikaona sio mbaya ni Kino Ndoni stand up.
Yeah.
So mwanangu Pascal Goba anawakilisha chama letu kabisa 26 Champion. Hiyo Pascal Goba ni memba wa kwanza ambaye tumemsaini 26 Champions. So machampion wapo wengi, lakini huyu Pascal Goba ndo champion wa kwanza ambaye tumemtambulisha 26 Life. Anatokea kwenye gym ya 26 Life.
Basi mzee, kama umetuacha sana kwenye game, tupo kimya, tuwaze nini? Ni harakati za maisha zina keep busy ama tu ni kupumzika kidogo, tunaachia vijana new generation?
Na mara ya mwisho nimeachia EP na Mungu akipenda inakuja album. Sema pia tumeingia kwenye huu mchezo wa ngumi ambao mwanzoni walikuwa wapo sana wenzangu.
Yeah.
So 26 Life pia imechukua nafasi, tuna gym na tuna wachezaji wetu. Kwa hiyo soon vitu vizuri vitaendelea.
Okay, sawa. Tutarajie nini? Game sasa hivi imebadilika, wasanii wengi wanafanya muziki mzuri, lakini pia wasanii wa rap tuliona mtu kama Moni alishawahi kuzungumza kwamba sasa hivi sio time ya kufanya show zile za bure. Tunataka tuhakikishe kwamba chambi chambi inaingia, lakini pia alituonyesha kwamba amemiliki ndinga na nini. Unadhani rap imefikia sehemu hiyo kwamba inalipa kwa kiasi kikubwa sana kiasi kwamba tunaweza tukategemea mkafikisha muziki kimataifa zaidi?
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa sababu kutoka umezaliwa una kitu hadi unapata hicho ambacho Mungu akubariki kupitia mziki ni jambo zuri. Kwa hiyo mimi naamini mziki unalipa, that's why kila kijana ndoto yake kuwa mwanamuziki mkubwa.